Karibu Tuzo Online.
Nilikuja kuwatoa wasiwasi na kuwapa matumaini makubwa, kwa sababu Simba tuna rekodi nzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Huko nyuma tuliwahi kufungwa na Green Buffalo ya Zambia bao 4-0 Dar es Salaam. Lakini tulipokwenda Lusaka mbele ya marehemu Kenneth Kaunda, rais wao, tuliwapiga 5-0. 74 tuliingia semifinal mpaka tulipigwa ile mechi dakika kama 30 hivi, halafu ndo mpira ukaendelea. Kwa hiyo nina imani kabisa vijana wetu hawa wana nafasi kubwa na wana uwezo. Na bahati mbaya kingine nilichokuwa na wasihi wajaribu kuyapuuza haya maneno yanayoandikwa andikwa kwenye mitandao. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa, wamefanya vizuri huko nyuma, na leo nina imani kubwa sana. Tangu nimeanza kufuatilia michezo ya Simba, wallahi naweza kasema katika mechi hii ya leo roho yangu iko nyeupe sana. Tumewakosa sana mbili.
Umepata nafasi ya kuzungumza nao wachezaji kwenye kikao cha viongozi. Nini hasa umewaeleza kuelekea jioni yetu ya leo?
Nimewaeleza kwamba wamechukua dhamana ya Watanzania wote. Timu pekee wanaitegemea Watanzania ni Simba Sports Club katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nimewaomba wachukue hilo jukumu, na nimefurahi kwa ahadi nzuri waliotoa viongozi wa Simba kama motisha. Hiyo ndio inatakiwa kwenye mpira.
Okay.
Kwa hiyo na hakika leo watacheza mpira wa kufa.
Umezungumza pembeni pale na Kanuti na kwamba unampenda Kanuti. Kwa nini?
Kanuti bwana ana tabia kama ya kwangu, lakini mimi nimemwomba yeye apunguze. Na mimi kweli nilipokuwa anacheza Simba nilikuwa napewa yellow card nyingi sana. Na umbile langu lilikuwa kama lake. Lakini ilibidi nimvute pembeni niongee. Nikamwambia bwana, kweli haya maumbile yetu sisi ni ya kupigwa makadi kila mara, na kuomba punguza kadi.
Asante sana mwenyewe.
Haya.